Musalia Mudavadi, nimeona ukizungumza kuhusu George Natembeya. Nimeona ukisema vile utaenda kuweka candidate wa ugavana kule Trans Nzoia. Musalia Mudavadi, George Natembeya right now is beyond being a governor of Trans Nzoia. George Natembeya right now is focused on how he can be the president of Kenya. Na wewe bado unataka kumrudisha kwa siasa za Trans Nzoia. Nimekuona Musalia Mudavadi ukisema vile 2027 utakuwa na candidate pale Trans Nzoia ndio governor George Natembeya kuwe one term. Musalia Mudavadi, 2022 mlikuwa na candidate wewe, William Ruto na Moses Masika Wetangula. Mlikuwa na candidate wa ugavana pale Trans Nzoia through Ford Kenya. Na ndio niwakumbushe jina vizuri, huyo candidate wenyu alikuwa anaitwa Tim Wanyonyi. Tim Wanyonyi amekuwa kwa politics since 2007 and 2013 ndiye alikuwa member of parliament for Saboti. 2017 bado akashinda, but 2022 a newcomer by the name of George Natembeya alimtembelea vibaya sana. Moses Masika Wetangula alikesha hapo Trans Nzoia usiku na mchana. By the way, hata Moses Masika Wetangula hakuwa na campaign the whole country. Alikuwa anazunguka Bungoma, Trans Nzoia, akisema vile Bungoma wanafaa waangushe Wangamati na vile Trans Nzoia hawafai kuchagua George Natembeya. But Natembeya aliwakanyaga vibaya sana. Aliwakanyaga akawapaka matope vibaya sana. For Trans Nzoia governor tunaweza kuachia. Because right now George Natembeya is way beyond. Bado wewe Musalia Mudavadi una think about politics za Trans Nzoia. George Natembeya saizi anafikiria how will the Luhya people be in the government, the next government, wakuwe ndani. Wasikuwe kama wewe ambaye unaenda kushughulikia tumbo lako. Unajua Musalia Mudavadi, the only competition unaweza shinda George Natembeya ni labda ni competition ya kukula na kukunywa. Because wewe ni bora ushibe uko sawa. So kama competition ambayo unaitisha between you and George Natembeya ni about kukula na kukunywa, we agree utashinda. But kama ni about political contest, Musalia Mudavadi hawezi shinda George Natembeya. Musalia Mudavadi, kwako nyumbani, your area MCA ni wa chama cha ODM. Your area member of parliament ni wa chama cha UDA. Your area senator ni wa chama cha ODM. Your area governor ni wa chama cha ODM. Kama ya kwako Musalia Mudavadi alikushinda 2022, ANC party ambacho kilikuwa chama chako hakikupata hizo viti. Ya Trans Nzoia ndio utawezana wewe Musalia Mudavadi? Ya Trans Nzoia ambaye ameshinda Wetangula ambaye hujigamba ni Bukusu King yamemshinda. Ya Trans Nzoia ambaye yameshinda Moses Wetangula ambaye hujigamba kuwa yeye ni Papa wa Roma yamemshinda, na huko ndio Roma yamemshinda. Wewe Musalia Mudavadi ndio unatoka huko Vihiga ukuje uwezane nayo? Musalia Mudavadi, pale Malava constituency wewe umeweka candidate wako anajiita Ndakwa. Naye George Natembeya ameweka candidate wake anaitwa Seth Panyako. Sasa badala ufocus na vita yenu pale Malava nyinyi wawili, sasa tunaenda kuwapima nguvu kati yako wewe Musalia Mudavadi ambaye umejigamba umekaa siasa since 1987 na newcomer George Natembeya ambaye ameingia kwa siasa 2022, 3 years ago. Muko naye pale Malava, sako kwa bako, unyo kwa unyo, nguvu kwa nguvu. Wewe Musalia Mudavadi ni prime minister wa Kenya. Wewe Musalia Mudavadi uko na police, uko na DC, uko na chief, uko na village elders, uko na kila kitu pale Malava constituency. Then commando George Natembeya kitu ako nacho tu peke yake ni shati yenye amekunja ama shati ya mkono fupi na akili mingi. Mumepatana sako kwa bako pale Malava constituency. So wacha kupeleka hii vita Trans Nzoia, wacha tuimalizie hapo Malava between Seth Panyako and Ndakwa. Tuone kati ya Ndakwa na Seth Panyako nani hatari. Wacha kupeleka hii mambo Trans Nzoia. Hapo hapo wewe unamalizia hapo Malava. Wewe Musalia Mudavadi unamalizia hapo Malava constituency. Musalia Mudavadi, tuachane na Malava constituency, hiyo ushanyoroshwa.
Hiyo ushapigwa nje na George Natembeya. So wacha kulialia ukitupigia kelele hapa ati vile Natembeya atakuwa one term pale Trans Nzoia. Natembeya is beyond Trans Nzoia County bana. Natembeya is now a national leader. Natembeya is now the Luhya kingpin. Natembeya sasa ndio kusema pale Western Kenya na kila mtu anamsikiza. Na unajua Natembeya saizi it's either atakuwa presidential candidate wa United Opposition ama atakuwa deputy president wa United Opposition. So wewe Musalia Mudavadi, wacha kujifanya unaweza bishana na Natembeya. Natembeya is a futuristic leader. Natembeya is a leader with a vision. Wewe Musalia Mudavadi, vision yako ni kusupport William Ruto na kusupport Kithure Kindiki waendelee kuongoza Kenya. Naye George Natembeya vision yake ni vile the Luhya community will take over and wachukue government as either president ama deputy president in 2027. Those are two different people. Wewe bado na focus na kubishana na Natembeya as Trans Nzoia governor. Natembeya naye ashajipresent as the future of the Luhya nation na ameamua kwamba 2027 kama watakosa kiti ya president wasikose kiti ya deputy president. Unasikia wewe Musalia Mudavadi? So hiyo maneno nilisikia ukizungumza kuhusu George Natembeya jana. You must withdraw all those words and come out and apologize. Stop derailing the chances for the Luhya community to take over presidency ya hii nchi. Sa hizi chance Natembeya ashaji-establish, wacha asonge mbele, achukue either president ama deputy president in 2027. Akipata president, Waluhya wanapata president, wanashukuru. Akikosa apate deputy president, Waluhya watavumilia baada ya miaka 10 wapate upresident rahisi sana kama vile William Ruto alifanya. So stop derailing that chance that has come through George Natembeya. Nimemaliza na nimeenda.